Here on this special day, our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair.
Licha ya kuwa kwamba leo unaonekana dhahiri, lakini umekuwa hutuachi kila siku, hata wakati ule ambao hatutoi dhahiri kwamba umekuja. Tunashukuru kwamba nyumba yetu inaendelea kuwa na watoto, na tunashukuru kwamba watoto, wimbi lile kubwa la watoto kuachwa ovyo na kutupwa limepungua. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wameanza kuwa na mwamko wa kuona kwamba familia lazima itunze watoto, lakini tuendelee kushirikiana naye mama yetu kuhakikisha kwamba ulezi katika nchi yetu unakuwa mzuri.
Waziri Castico ametoa pongezi hizo kituo cha kulelea watoto Mazizini wakati akitoa neno la shukurani baada ya hafla ya futari iliyoandaliwa kwa pamoja kati ya mke wa rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein na mke wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mama Asha Suleiman Idi kwa ajili ya watoto wa kituo hicho. Ameiomba jamii kuendelea na juhudi hizo zinazotokana na ushirikiano wa pamoja kati ya jamii hiyo na serikali. Waziri Castico amesema hafla hiyo iliyowahusisha watoto wanaolelewa katika kijiji hicho inadhihirisha imani na mapenzi makubwa walionayo viongozi hao kwa watoto hao.
Sasa hii yote ni kuonyesha tu jinsi mapenzi yako yalivyo. Tunakuombea sana Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya wewe na familia yako, na Mheshimiwa Rais wetu tunajua anamtunza vizuri, lakini pamoja na wajukuu ulionao na watoto wote. Umekuwa mama mfano wa taifa letu. Mama Mwanaasha amekuwa mfano wa taifa letu. Mheshimiwa Mama Magufuli kokote aliko amekuwa mfano. Mama Mwanamwema, kama jina lako lilivyo, Mungu aendelee kukutunza na kukupa maisha marefu.
Katika hatua nyingine, Waziri Castico ameutaka uongozi wa kituo hicho kuendelea kuwatunza vyema watoto hao sambamba na kutoa indhari ya kuwepo umakini wa kiusalama katika kipindi cha sherehe za sikukuu ya Idil Fitri.
Muona mtoto huyu, mtoto mjukuu hasa wa Mheshimiwa Mwanamwema Bi Asha na Mama Janet Magufuli. Naomba nimbusu kwa niaba yao.
Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju